Live and direct kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Bwana, niko maeneo ya Sinza. Hii ni On the Street kila Jumatatu na Alhamisi saa 12 za jioni kupitia TVE. My name is Jackie Charles, the man behind the camera anaitwa Juma Lax. Bwana, leo niko zangu huku na On the Street ya leo bwana iko tofauti kidogo. Tumezoea tunaenda mtaani, tunazunguka na msanii ama mtu yoyote maarufu, tunapiga mastori tukiwa na mashabiki zake, lakini leo bwana nikasema sio mbaya kama nitakuja kumsurprise BAROBARO, nije kuona ni vitu gani ambavyo anakuwa anavifanya akiwa studio. Nilimpigia simu akaniambia bwana niko studio siwezi kutoka na vitu vingine kama hivyo. Nikasema sio swala, sio kesi, mimi nitatimba hapo alafu tutakuja kupiga mastori na kumaliza kila kitu ukiwa hapo hapo studio. So leo kupitia Star Kitaa nitakuwa na BAROBARO, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa Singeli. Umekuwa ukiona show zake, umekuwa ukitazama vile ambavyo yeye anakuwa anafanya. So anafanyaje fanyaje, waga ana rekodi akiwa na mudi ipi. So leo nitakuwa naye hapo studio tupige naye mastori, lakini pia vile vile kali za kitaa unaenda kuzitazama. Kitaa kinasemaje pia utaenda kutazama ni kitu gani ambacho tunakuwa tumekuandalia. Kiatu changu kinatoka The Don Shoe Style. Bana, On the Street ya leo ni ya moto sana. Enjoy.
Star wa kitaa.
Bana, kama ambavyo nimekwambia, leo On the Street ni ya tofauti kidogo. Tumezoea kuzunguka mtaani na nini tukiwa na msanii wako pendwa, lakini pia mtu yote maarufu. Ila leo bwana nikasema sio mbaya kama nitakuja kutazama ama kuona ni jinsi gani ambavyo msanii anakuwepo studio na jinsi ambavyo huwaga anafanya kazi zake mpaka tunakuja kuona ama kuipata ile kazi halisi kabisa ambayo tunakuwa tunaisikiliza na kuitazama. Nilimpigia BAROBARO akaniambia bwana nitakuwa studio. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, hebu twende studio tuone jinsi gani ambavyo yeye huwa anafanya kazi zake. Tutapiga naye story nyingi sana, maswali mengi ama yote ambayo umekuwa ukijiuliza, na mimi leo atatujibu. Yuko hapa. Unajua studio kuna kuwaga kuna kelele, lakini acha tuone. Hapa ni studio bwana kwa Good Master. Huyu ni mmoja kati ya producers wakali kabisa na DJ wa muziki wa Singeli. BAROBARO tuko naye hapa. Wacha tuone kwanza jinsi gani ambavyo wao huwa wanafanya kazi zao.
Leo sirudi nyumbani, nikirudi nyumbani huwa nakosa amani ya moyo oh. Leo sirudi nyumbani, nikirudi nyumbani huwa nakosa amani ya moyo oh. Zile ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Unarudi saa ngapi? Nimezichoka. Zile ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Unarudi saa ngapi? We mimi naona bora kulala. Leo sirudi nyumbani, nikirudi nyumbani huwa nakosa amani ya moyo oh. Leo sirudi nyumbani, nikirudi nyumbani huwa nakosa amani ya moyo oh. Zile ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Unarudi saa ngapi? Nimezichoka. Zile ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Unarudi saa ngapi? We mimi naona bora kulala ba, kulala ba, kulala ba. Mwenzenu mimi naona bora kulala ba, kulala ba, kulala ba. Leo sirudi nyumbani, nalala ba, nalala ba, nalala ba.
Muziki unalipa, Singeli inalipa. Zamani tulikuwa tunaona kama muziki fulani hivi, yani wauni na nini, lakini kwa jinsi ambavyo upo na the way ambavyo muziki wako unafanya kazi inalipa.
Na tunazidi kuconvert mziki kwa sababu before kama unavyosema mwanzo ulikuwa unauchukulia tu mziki ambao ni local, na kweli ulikuwa local kutokana na kwenye uandaaji, hata appearance pia wasanii wenyewe ambao walikuwa wanafanya mziki wa singeli walikuwa wako local. Lakini sasa kama unavyoona watu wana invest kutengeneza studio kali kama hivi. Umepanda hapo Gorofani, unajua hapa studio kwa Gorofani.
Wanaona watu on the street.
Yes, kwa hiyo sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo tumejitahidi kuboresha kila aina ya hengo kwenye muziki wa singeli, kuanzia production hata wasanii wenyewe ukimuita. Mimi na experience nakwambia, juzi nilikuwa kwenye tamasha la festival, nilivaa mpaka msanii mwenyewe wa Bongo Flava anaogopa mimi kuni, yaani aliogopa, mbona kuvaa sana?
Nasema, oh, umepania.
Unaelewa? Nikamwambia yani watu wanatuchukulia simple. Sasa sio kwamba tunashindwa kufanya kama wanavyofanya wao. Huu ni muziki kama muziki mwingine. Sema kwa sababu chimbu chimbu la huu muziki ndio kinachofanya wao wadharau kuona muziki tu wa roko. Lakini tunawabamiza.
Bana, hii ni On the Street kila Jumatatu na Alhamisi. Hii ni Star wa Kitaa, na leo nikasema tuje kitofauti kidogo, tuje tuone ni jinsi gani wasanii wetu huwa wanapambana kututengenezea sisi ngoma kali ambazo tunazisikiliza na kuzitazama pia. So leo niko na BAROBARO, tuko kwa producer Good Master. Mara chache sana unamsikia Good Master labda kwenye nyimbo. Kwenye nyimbo utamsikia tu labda Kenny, labda Mushizo na nini. Ni kwamba yeye hataki kuweka jina lake au iko vipi?
Utajibu wewe au ajibu yeye mwenyewe?
Atajibu mwenyewe.
Saini yangu labda unaweza ukawa ushakutana nayo mara nyingi, lakini usijue.
Okay.
Ujue mimi jina nalotumia kwenye saini na nalotumia kwenye social media ni tofauti, ndio maana inaitwa Good.
Tofauti. Kwa hiyo huku ukiwa unapiga inaitwaje huku?
Good kama ushawahi kusikia. Na nimefanya nyimbo nyingi zimefanya vizuri na zina namba nyingi.
Okay.
Kwa mfano nimefanya Pita Huku ya Dulla Makabila, nimefanya nyimbo ya Mtamu ile ya D-Voice, nimefanya nyimbo ya D-Voice na Diamond Platnumz, nimefanya Dulla Makabila Tuzo, nimefanya nyimbo ya Dulla Makabila inaitwa Furahi.
Okay.
Ni nyimbo ambazo nimefanya kubwa na zina namba nyingi, na ni nyimbo ambazo zina rekodi kubwa ambazo mpaka saizi hakuna mtu aliwahi kuvunja. Labda nimeona DJ labda ndo nimeona ameweza kuvunja rekodi ambazo nimefanya mimi.
Sasa inabidi hilo jina hilo, yani majina yanakuwa mawili tofauti. Yaani sasa leo BAROBARO tumemzoea BAROBARO, afa aje jina lako nani lile jina lako kabisa?
You ask me my name?
Bazili. Sasa huku Bazili, huku tunasikia BAROBARO kweli.
Yeah, hiyo ni changamoto pia. Sasa I don't know, labda kama ni yeye ndo amependa iwe hivyo, unajua. Ni mapendekezo ya mtu mwenyewe binafsi.
Okay.
Lakini mimi nachokijua mimi, hata kama ukiweka jicho la kifichoni, kama unafanya kazi nzuri, watu wanakufollow uje kufanya kazi.
Okay.
Yes.
Nice. Kufanya kazi na Goodmaster hii ni kazi ya ngapi? Maana hapa tumefika ndo kazi mpya umesema unaitengeneza.
Huyu mimi nimetoka naye mbali, unajua. Nimetoka naye mbali kabla hata hajawa Good Master.
Na wewe kabla hujawa BAROBARO huyo.
Ya nilitokea kumwamini kwa sababu mimi ni mtu ambaye Mungu amenipa uwezo wa kujua kitu kizuri na kujua mtu anayefanya vizuri. Unanielewa? Mimi nakutana naye before huyu alikuwa yupo kwa Autorun. Unanielewa? Sijui ilikuwa wapi ile Good Manzese. Nilifanya nyimbo ya mwanamke wa shoka.
Okay.
Unanielewa? Mimi ndo mara ya kwanza naitwa ofisini nikaenda kuonana na Boss Dizo. Unanielewa? Baada ya kufanya lile tangazo, na nilipenda production. Mimi napenda mtu anayefanya mziki unakuwa mziki unasikilizwa na kila mtu, sio mziki wa matabaka mabana kwa sababu singeli, machizi boti, sio wauni, hapana. Lakini unarekodisha, huyu msanii mbona anajua key zote ambazo zinatakiwa ziimbwe, anajua melody, anajua vina, anajua maudhui ya kitu, kusema huyu anafaa. Kwa hiyo toka hapo nikatokea kumwamini. Kazi ambayo mimi nimetokea kuiachia ya mwisho ilikuwa inauma, na ndo alifanya huyu.
Yes. Okay.
Ya, na kazi nyingi ambazo nimezifanya. Upalanta pia ambayo ilienda viral, na ile Upalanta ina historia kwa sababu ilifanyika mixing Marekani, ikarudi ikafanyika mixing hapa, ikaenda kufanyika mixing. Yani
Imezunguka.
na ile production ilianzia kwa huyu tu.
Okay.
Yes.
Kuaminika mpaka unawekwa labda kwenye list, ukapande kwenye majukwaa na wasanii wakubwa A-list ya Bongo Flava, na wewe wa Singeli uko pale. Mimi nataka uniambie wewe kama BAROBARO, hii inakupa picha gani katika muziki wako na muziki wa Singeli kwa ujumla?
Picha ambayo mimi nanipa ni kwamba wameshauamini pia muziki wa Singeli, kwa sababu mwanzo ni wachache walikuwa wanaamini, lakini mimi naamini na EFM ndio walikuwa wameushikilia kwa nguvu zote, kuanzia kutoa chini mpaka hapo ulipofika, mpaka wakaunda kabisa na kipindi kile cha genge, na ndio kilikuwa na kina support. So kilikuwa na ndio kina support 100% nyimbo za Singeli, na zilikuwa zinaenda viral kupitia pale wapi kwenye genge. So sasa hivi unaona kabisa hakuna show inayoandaliwa, iwe ya Bongo Flava, iwe ya hip hop, iwe ya reggae, without kumix Singeli. Unanielewa? Kwa hiyo tayari na naona hadi viongozi wametia nguvu zao kutamani Singeli ndio uwe mdundo wa nini? Wa taifa. Unanielewa? Sasa kuna mpaka hata serikali yenyewe inaingilia kati, bana, why this usiwe mdundo wa taifa? Kwamba tayari ushaonekana una kitu pia, na ndio chimbuko la muziki wetu sisi wa Tanzania. Unanielewa? Yaani sio sample zile labda kwamba za kama unavyofanya kwamba amependa zinaiti Tanzania, lakini sio chimbu chimbu lake wapi? Tanzania. Si nyimbo fulani ambazo ni afro nini zile, sio chimbu chimbu lake sio hapa. Lakini Singeli everything zinatokea wapi? Hapa Tanzania.
Wasanii wa Singeli pia wamekuwa wakipata nafasi hapo, kama ambavyo umezungumza kwamba serikali pia imekuwa ikiwaamini nyinyi. Mnaitwa sana BAROBARO bwana na ruti bwana. Kiona mama yuko sijui wapi na yeye yupo. Kiongozi fulani wa nchi yuko sehemu fulani na yeye yupo. Unadhani muziki wako una utofauti gani kati na wasanii wengine wa Singeli mpaka wewe labda unapata nafasi labda ya kuitwa au kwenda kuperform kwenye majukwaa makubwa ya kiserikali?
Muziki wangu mimi, muziki wangu una utofauti mkubwa sana.
Na the way unavyojiswitch na watu ndio wanavyokuchukulia hivyo hivyo. So mimi nikiwa kwenye jukwaa la serikali na uvaa serikali, nikiwa kwenye jukwaa la festival navaa festival, nikiwa kwenye jukwaa la kitani navaa yaani mimi napenda naenda na tukio ambalo linahusiana na kile ambacho nimeitiwa pale. Kwa hiyo ukiniita kwenye serikali tayari nina nyimbo za serikali. Hapa nyuma umenikuta hapa niko na production hizi mbili nazifanya.
Okay.
Sina nielewa. Na hizo zote kwamba wanaangalia nani tumpe au alishafanya matukio gani nyuma, yana historia gani.
Okay.
So hawezi kukupa tu before kwa sababu wanajua kwamba umetrend wakupe tu nyimbo za hapana. Appearance yako pia kabla huja perform wanaangalia nini unakifanya kwenye performance zako. Kwa hiyo kuna vingi wanazingatia pia, hawezi kukupa tu kwa sababu una trend. Hapana.
Haiwezekani. Kwa kumbe kuna vigezo vyao ambavyo wewe vyote umevipita.
Kuna vigezo vya si serikali mzee. Serikali, kwa hiyo serikali so kila jambo lolote ambalo unafikiria kwamba ni kwa sababu wataunga mkono na serikali ni chombo ambacho kinaunga mkono chochote ambacho kinatokea kama kinapaswa kuunga mkono chochote kile, lakini sio kwa sababu kuna nyimbo umeimba ina trend ndo kuna kiongozi yuko sehemu fulani, njoo perform, nyimbo yako ina maudhui gani? Sio, unanielewa? Kwa hiyo maudhui ndio atakufanya perform mbele ya viongozi. Sasa mimi before sijapewa kazi tayari nishapewa kwamba bana, kuna kesho kutwa kuna tukio fulani. Kwenye lile tukio mimi nauliza linahusu nini? Ukishaniambia linahusu kitu fulani, basi pale pale kama watanipa zile proposal za kutungia nyimbo au nitaendana na kile ambacho nimeambiwa bana, kuna mradi unazinduliwa. Kwa hiyo tayari kwenye ule mradi unazinduliwa mimi pale natunga nyimbo kwa sababu ninaweza kutunga nyimbo hata siku ile ile siku ya tamasha.
Okay.
Kwa hiyo ile ndio kinachowashinda watu wengi kwamba tamasha linahusu wewe unaenda pale unaimba nyimbo ya kwenda kuimba club.
Mazingira tuseme.
Sio, unanielewa? Sasa ile ndio wengi unaweza ukapata show mara moja ukashangaa show zingine upate. Unaweza ukafanya kuna watu wakashangilia, lakini kumbe kuna kitu kidogo umekosea, maudhui ya nyimbo yako na kitu ambacho kinafanyika pale tofauti.
Okay.
Yes.
Mimi ni mmoja kati ya mashabiki wa Barobaro, hilo analifahamu kwa sababu ukiwa unapenda mziki mzuri na ukiwa unaona mtu anafanya kitu kizuri, lazima umappreciate na umwambie bwana kwamba hapa unafanya kitu poa sana. Lakini swala langu lilikuwa moja tu, videos. Barobaro anaachia sana audios, yani ni kali kweli kweli na tunazisikia huko. Lakini kwenye video Barobaro amekuwa yani yuko slow sana. Mimi nikikuuliza mpaka sasa hivi una video ngapi yani katika ngoma zako zote? Una video ngapi mpaka sasa? Wakati tunaona wasanii wa Singeli sasa hivi wana invest pia kwenye video.
Kwanza niseme tu kwamba umepiga kwenye mshono. Ulichokisema ni kweli na mimi naamini kwamba nikiri kosa na niwaombe radhi mashabiki zangu na niwaahidi kwamba ukiona kobe kainama basi ujue anatunga sheria. Alafu muogope asiyejenga ujue atakujenga nini, kwa sababu wewe ushajenga, tushajua uwezo wako umeisha sehemu fulani. Nachowaahidi kwamba kabla hata huu mwaka hujaisha nitaachia video 2 na audio zisizopungua 3 au 4 kwa mashabiki zangu kabla huu mwaka hujaisha. Si unanielewa? So hilo nalifanyia kazi na kweli ilikuwa ni moja sehemu mimi yenye shida zangu ambazo zilikuwa ni kubwa sana. Unajua mimi muziki nafanya mimi mwenyewe, mimi kama mimi, no management background, so vitu vingi vinahitaji investment kubwa sana kwenye kufanya muziki wako, kwa sababu video inahitaji gharama kubwa sana. Kwa sababu wengi wanani DM bwana, mimi director tufanye video, lakini ukiangalia video ambazo anafanya quality ni mdogo. Sasa mimi nishakuwa tayari, so kama nishakuwa bora sasa kwamba nifanye video moja lakini iwe kubwa kuliko kufanya video 10 lakini hazina quality mkubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa hatupandi, tunashuka down. So ninachowaahidi kwamba kabla huu mwaka hujaisha nitaachia video na hizo audio 3, kama tu kuwaomba radhi na kwamba hivyo hivyo ndio sina video lakini bado naendelea kunisupport. Mimi nimesurprisika, nimeenda mikoa ambayo sijawahi kwenda katika career yangu ya muziki. Si unanielewa?
Lakini muziki wako umefika.
Umefika na nimepanda na mastaff, mimi nashangaa mbona chips nyingi sana watu wanaimba na mimi mpaka watu wanashangaa wewe una nini? Nikamwambia hamna. Mungu akiamua kumbless mtu, ndio maana mimi najitaga power of God, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu.
Okay.
Kwa hiyo wategemee tu video watapata kabla mwaka hujaisha. Hiyo I promise, na hii on the street na ahidi, si unanielewa?
Wanaona hapo?
Na ahidi kwamba huu mwaka kabla hujaisha nawaachia video pili na audio 3.
Au sio?
Kama mwaka ukipinduka na sijatoa wanidai.
Tutawakumbusha, unajua tutawakumbusha kwa sababu kipindi ni Jumatatu na Alhamis na marudio yapo. Kwa hiyo watakuwa wanaona na watakumbuka pia. Tuko hapa bwana kwenye session. Hapo tulichokuwa tunakitengeneza ni nini? Nimeona tayari ulikuwa ushaanza. Kwa mtu ambaye afahamu, sisi tunaona tu unatuletea tu chakula ambacho tayari kiko mezani, sisi kazi yetu ni kula katika mapishi pale. Hichi ambacho ulikuwa unakifanya sasa hivi hapo ni nini yani?
Hapo tulikuwa tunaingiza vocal.
Okay.
Tulikuwa tunaingiza vocal na ni nyimbo ambayo tulikuwa tushafanya, lakini kuna baadhi ya marekebisho. Unajua mimi napenda kupokea ushauri. Sifanyi kitu changu mimi, nafanya kitu cha wao. Kwa hiyo mziki mzuri lazima upate idea tofauti tofauti kutokana na watu. Ninachopenda Gudi afanye tu kitu umefanya kwamba bana nataka pesa yako niweke mfukoni, kwa sababu yeye anataka CV kupitia nyimbo yako. Sasa anaweza kurekodi nyimbo kwa mtu, kwa sababu mimi nishazunguka studio nyingi sana. Mtu mwingine yuko tu kwamba tu achukue pesa yako akurekodi, utajua mwenyewe kama kuna masahihisho, kuna nini hawezi kusahihisha, ili mradi kwamba kama yuko booking sana atafanya tu kazi yako amalize, awaite watu wengine warekodi. Lakini mimi napenda kunipa ushauri. Kwa nini usifanye hiki? Kwa nini usifanye hivi? Hebu hiki tukitoa tuweke hiki. Na ndio unapata kitu kizuri kwa sababu unapokea ushauri. Kwa hapo tulikuwa tunarekodi na ni nyimbo ambayo tulisharekodi ina muda mrefu sana.
So sasa hivi ndo kasema ngoja tuje tuimalize.
Ya tumalizie na kuna baadhi ya vitu tuviengue ili mradi kwamba nyimbo, kwa sababu mimi napenda sana kuimba. Mimi naimba sana. Mimi nimezaliwa
Sali zima BAROBARO kwenye stage.
sasa huyu hataki. Sasa hizi watu, unajua sasa hizi watu maisha yamekuwa yapo express sana kwa sababu vitu vingi. Kwa hiyo nyimbo ile dakika 6 mtu akaja anakusikiliza wewe, anakusikiliza nini? Ana vitu vingi vya kufanya. Na unaona sasa hizi muziki mpaka umehamia TikTok, unajua eh? Yaani unaweza kuwa na kipande cha dakika 2 tu au sekunde 1, sekunde 3 kikaenda viral na nyimbo yako ndio ikaenda kuanzia hapo ikaondoka. Sio unanielewa? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya marekebisho ya hiyo audio ambayo tulikuwa tunaifanya hapo na hiyo session nyingine ya nyimbo ya serikali tumalize. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ukitumia vizuri mitandao kupitia hicho ambacho unakifanya, uwe unauza furniture, uwe unaimba, uwe unauza nguo, kwa sababu sasa watu wana promote biashara zao kupitia TikTok. Sina nielewa sio? Watu wanafanya challenge muziki. Mtu ukiwa na account kubwa anakufuata, bana mimi na kipande changu cha nyimbo nataka upite humu. Kwa anajua kupitia followers wako wa TikTok, anajua nyimbo yake itafanyaje? Itaenda. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuna faida kubwa sana ukitumia vizuri mitandao ya kijamii. Yes.
Turudi kwa Good Master wakati tunamalizia malizia hii ni On the Street. Nikwambie tu ya leo imekuwa ni tofauti kidogo. Tuko studio bwana, tumekuja kuona jinsi gani ambavyo BAROBARO yeye huwa anatengeneza kazi zake. Mimi nataka nikuulize wewe ni producer lakini pia ni DJ. Wasanii wa Singeli tunao wengi sana, lakini wengi wao ni wa kiume. Ukija kuangalia wa kike tunao wachache sana. Ukiwatoa wa moto pale labda Mima, wachache sana wapo. Kuna ugumu gani wa kuwapata wasanii wa muziki wa Singeli wa kike?
Nafikiri ni ukosefu wa elimu. Yaani wasanii wengi wa kike wanatakiwa wahamasishwe, yani wahamasike kufanya kazi. Watu wengi wana vipaji, wanakaa mtaani lakini wanaogopa kuviexpose vipaji vyao. Wengi wao ndo wana shida hiyo. Yani mtu anaweza akawa na kipaji, ukaonana naye, let's say labda ukataka kumfanyia wimbo, lakini kumpata ni mpaka siku aje studio kuja kufanya kazi.
Mambo yanakuwa mengi.
Mambo ni mengi, maana mara si nyumbani hivyo.
Hujaosha vyombo, mtoto analia.
Kwa hiyo wanawake wengi sana wa kutoka uswahilini wanakuwa wana uoga mwingi
Lakini ushakutana nao wengi wenye vipaji.
sana sana. Nishakutana nao na wengi wenye vipaji, nilikuwa nahitaji kuwa support, lakini ndio hivyo, mara ameingia huku mara huku mara hivyo.
Excuse zimekuwa nyingi sana.
Ndio.
Jamani mje kwa Good Master hapa yani. Na collab pia tutazipata kwa BAROBARO au vipi? Au sasa hivi una charge shilingi ngapi collab?
Mbona mimi sitaji pesa yoyote ile. Kama mtu ana talent na yuko, unajua shida sio kufanya collab. Utayari wa ule mtu anataka kufanya collab. Mtu mwingine kwa sababu baba sasa ana trend, si unanielewa, kwa sababu anataka afuate ile trend yako. Lakini kuna mtu mwingine anaona kabisa huyu ana talent anatakiwa kusaidiwa afike hata kama mimi kidogo ambapo nimefika mimi. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anataka kusaidiwa na yuko serious ndo namtaka mimi. Sio yule anayefuata trending zangu sababu nafanya show sijui na nini. Siwezi kufanya kazi na watu. Kwa hiyo lazima nimjue kwamba huyu mtu kweli yuko serious anataka kufanya kazi, tunafanya without hata money.
Hii ni ngoma mpya ya BAROBARO. So kupitia On the Street tunaanza kusikia vionjo hivi bana, ili ikitoka huko mseme kabisa kwamba tulisikia kupitia On the Street. On the Street ni kila Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni. Huyu hapa ni BAROBARO, star wa kitaa wa siku ya leo kupitia On the Street. Embu hiyo ya kulala baa tuisikie tena bwana sisi. Hii itakuwa kali, walevi wengi hii ndio itakuwa ngoma yao hii.
Leo sirudi nyumbani, nikirudi nyumbani huwa nakosa amani ya moyo oh. Leo sirudi nyumbani, nikirudi nyumbani huwa nakosa amani ya moyo oh. Zile ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Unarudi saa ngapi? Nimezichoka zile ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Unarudi saa ngapi? We mimi naona bora kulala ba, kulala ba, kulala ba.
Ai baba.
Mwenzenu mimi naona bora kulala ba, kulala ba, kulala ba.
Wewe. Ai.
Idea ilikuwaje? Utakuulizwa.
Nikwambie kitu kimoja. Yaani usiulize kwenye idea. Mimi nimezaliwa kwa sababu ya kuimba. Si unanielewa sijui. Na ndio maana nikasema kwamba Mungu amenipa tu karama ya kitu kwamba mimi naendana na mazingira, watu wanataka nini. Kwanza nilimwomba Mungu, unajua kufanya show kwenye sehemu ya watu hawakujui umeimba nyimbo gani, lakini ukapanda jukwani ukaimba nyimbo ukaimba nao na wakapata vibe wakacheza, sio kitu kidogo. Ni sasa kwamba mtu ni kama nabii, nabii anakutabiria, si unanielewa? Mimi nisha kuimba kwenye baa, kwanza akatokea shehe akaniambia mimi sio mpenzi wa muziki wa Singeli, lakini wewe umenifanya nipende muziki wa Singeli. Alafu kingine ambacho nilikuwa nawachanganya, mimi nilikuwa naweza kuimba hata masaa 3, 4, 5.
Kweli.
Si unanielewa? Na ndio maana leo mimi ukinipandisha ukinipa dakika 3 nakwambia ndio umenikatili vibaya mno. Si unanielewa? Kwa hiyo kutunga idea kama hivi, mimi naishi maisha ya watu. Alafu mimi naishi Uswahilini. So kuna vitu naviona kwamba watu wanavipitia. Kama hivyo nimesema leo sirudi nyumbani, nikirudi nyumbani nakosa amani ya moyo. Zile ulikuwa wapi, ulikuwa na nani?
Swali mengi.
Bwana nilale baa tu.
I hope umeenjoy kile ambacho nimekuandalia siku ya leo kupitia On the Street. Mimi kazi yangu ni kukukumbusha tu kwamba ni kila Jumatatu na Alhamisi saa 12 za jioni kupitia TVE. Mimi naitwa Jackie Charles. Una chochote unaweza kaniandikia kupitia page yangu ya Jackie Charles, lakini pia unaweza kutuandikia kupitia TVE Tanzania, alafu sisi tutakusikiliza kwa sababu wewe ndio unatufanya kila siku tuweze kukuletea vitu vizuri. The man behind the camera anaitwa Juma Lux, kiatu changu kinatoka The Don Shoe Style. Leo tulikuwa maeneo ya Sinza na tulikuwa na BAROBARO. Hope utaendelea kuvitazama vipindi vingine kupitia YouTube channel yetu ambayo ni EFM Tanzania. Ebana, big shout sana kwako wewe ambaye unaendelea kutusupport na kutazama On the Street. Till next time, bye bye.